Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, mambo vipi? Leo ni siku fulani hivi ambayo ni imepoa sana, ni siku fulani ambayo ni ya shangwe by the way kwa dada yetu na mume wake, lakini pia familia kwa ujumla. Niko naye na natamani tuongee mawili matatu. Mwanangu njoo tupige, njoo. Njoo. Natamani tuongee nao mke na mume. By the way, niko na mke, tunatamani kujua jina lake, tunatamani kujua ni mtoto wangapi sasa hivi amefikia na vitu kama hizo. Hii ni Moz Public TV, mimi naitwaga Mtu na Nusu. Subscribe ili taarifa zetu zisikupite. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Uko fresh.
Umependeza.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Masa.
Nani?
Grace.
Ah, Grace. Jina fulani hivi kazuri kazuri kama ulivyo. Wewe ni mzuri by the way.
Asante.
Wewe na mume wako mlikutana wapi?
Tumekutana wapi? Kwenye mizunguko tu ya kawaida.
Ulikuwa unaenda wapi siku hiyo?
Tulikutana nilikuwa sokoni hapo Kariakoo, nilikuwa nauza mchele, ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kukutana.
Kukutana. Aliyemwambia mwenzake anampenda alikuwa nani?
Aliniomba tu namba ya simu, nikampatia namba. Akaweka namba yake kwenye simu yangu, alafu akajibipu kwenye simu yake. Basi na ndo tulianza kujuana hapo.
Kwa mambo yakaanzia hapo. Baadaye akaja akakwambia bwana mimi nakupenda na nini, si ndio?
Eh.
Sawa, natamani kujua ni mtoto wangapi sasa hivi? Wa pili umesema?
Mtoto wa pili.
Huyu aliyezaliwa anaitwa nani?
Kashindi.
Rashidi. Wa kwanza anaitwa nani?
Deo.
Wote una madume tu.
Hapana, wa kwanza ni wa kiume, wa pili wa kike.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Deo.
Deo ni Deo gani?
Deo ni mwanaume.
Sawa, wa pili?
Wa pili ni Kashindi, ni wa kike.
Kashindi, mimi nikajua Rashidi.
Kashindi.
Jamani. Jamani, hapa kuna mziki mnene unatuchanganya hapa, tusikie vizuri. Sawa, ulishe kujitia kuwa na mume wako?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nampenda sana.
Unampenda kweli?
Ndio.
Sawa, leo ni siku yenu ambayo mnaonekana mna furaha sana sana. Natamani kusikia kwanza mnaongea chochote hasa kumshukuru Mungu na vitu kama hizo. Unajua mpaka umefika kujifungua hivi sio jambo dogo. Wengine wameshindwa kujifungua salama, wengine wamefanya hivi, lakini wewe umepata kibali cha kujifungua salama. Natamani umwambie Mungu kitu chochote hapa mbele ya kamera na watu wanaokutazama pia.
Yaani namshukuru Mungu sana, tena namshukuru sana kwa makuu ambayo amenifanyia mpaka nimefikia kujifungua hivi. Nimepitia mengi lakini namshukuru sana.
Okay. Wewe ni Mrs. nani? Mbona hujaandika Miss?
Mrs. Daniel Pilipili.
Okay, mzee vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera sana.
Asante sana.
Wewe wanakuita nani?
Naam.
Unafahamika kama nani?
Daniel tu.
Daniel. Sawa, Dani.
Yeah.
Niliongea na mke wako na akawa amenielekeza baadhi ya vitu. Natamani kujua kutoka kwako. Mara ya kwanza kabisa unakutana na mke wako ilikuwa wapi? Hapo sasa.
Mara ya kwanza mimi kukutana na mke wangu ilikuwa maeneo ya Kariakoo hapo.
Kariakoo?
Yeah.
Ndio mlikutana pale.
Ndio nimekutana kabisa naye.
Ukachukua namba kijana.
Nikachukua namba tukaanza kuwasiliana tu.
Okay.
Yeah.
Nini kilikuvutia kwa shemeji yetu?
Yeah, nimevutiwa naye jinsi ambayo yupo tu na tabia zake ipo sawa. Yeah.
Au ulikuwa unaenda kuchukua vitu bure Kariakoo?
Hamna. Nilikuwa natafuta tu yeye tu mwenyewe tu.
Wewe ndio ulikuwa unaharibu mtaji wa mama wewe, unaenda unampa mpa tu, yani kijana akisha kuja amepiga unampa.
Hamna.
Okay. Sawa, tuambie watu kitu chochote hasa kuhusiana na siku ya leo. By the way, kuna vitu vingi ambavyo mmepitia, miezi 9 mtoto yuko tumboni mpaka leo amejifungua mke wako. Natamani unaongea kitu chochote.
Yeah, kwanza nitashukuru Mungu amesaidia mke wangu amejifungua kwa usalama. Yeah, tumepitia mambo mengi sana mimi kwa kuachwa na mzazi wangu. Yeah, yani nimeshukuru Mungu amejifungua kwa usalama tu. Yeah.
Sawa, watu wengi ambao tunakutana nao mara nyingi wanakuwa na mabosi ambao wamewameneji ama wamewasimamia kwa namna moja ama nyingine. Na nyie kwenu iko hivyo?
Ndio.
Nani huyo?
Yaani manager wapo wakina Kiza Dieudonné.
Eto Dieudonné, Bawili Dieudonné, Kashindi Almasi, Mayona Almasi.
Hao ndo wametisha ile kina manoma.
Ya ndo ametisha kwa leo.
Amehakikisha bi mkubwa amepoa kama hivi.
Ya ndo amehakikisha hadi kwa leo ndio gisi ambayo yupo hapo hivyo tu.
Na amependeza sana.
Yes.
Moja mwambie kama amependeza mke wetu huyu.
Amependeza, amependeza, amependeza sana kabisa. Yeah.
Mimi nimeona mwenyewe umeenda kuchukua mtoto mwenyewe, yani ile imekuwaje ile? Ni kwa nini umeamua ile? Ni kwamba ulikuwa unatamani sana kupata mtoto ama vipi?
Ya nimeamua mimi mwenyewe kwenda kuchukua mtoto kwa sababu kwanza Mungu, nimeshukuru Mungu sana kwa kupata mtoto wa kike, yani nimefurahi sana kabisa. Ya nilikuwa tamani sana katika sherehe leo. Yani mambo yawe sawa, lakini mvua imetuharibu, lakini hamna jinsi, Mungu ndiye ameamua. Ya ndio hivyo.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Mahusiano yetu kwa kudumu.
Yaani wakati mna ile ukachukua namba Kariakoo mpaka mkaja mkaanza kuishi, kabla mjaoana mahusiano yenu yaliishi muda gani?
Yaliishi kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mkaamua kuchukuana.
Ndiyo.
Leo mlifunga ndoa au mlichukuana kama kawaida yetu wa bebe?
Kuana tu kama kawaida.
Mimba au
Hamna, sikuwa mjamzito.
ulienda kabisa fresh kabisa.
Tu fresh kawaida.
Kwa ridhaa yako mwenyewe.
Kwa ridhaa yangu mwenyewe.
Safi kabisa. Tumalizie malizie, tuambie watu neno la mwisho.
Kwa watu wote atakao tutazama na washukuru sana na muendelee kama hivi ili kutupatia moyo na sisi tuliobaki huku, watu walioko huko Marekani. Asanteni sana.
Na kina manager, kina Eto, kina nani wote wale wanatamani kusikia unaongea kitu chochote kwa sababu wanakutazama muda huu.
Nawashukuru sana kina Eto, Bawili, Ungwa, Kiza, Sofia, wifi yangu Kashindi ambaye ni mwanangu kwa sasa hivi, na wifi yangu Mwayaona naye nawashukuru sana.
Sawa, nguo zetu hizi zimegharamia kama bei gani?
Nguo ambayo nimeivaa ni ya milioni 1.
Kweli?
Kweli.
Usitudanganye.
Sijadanganya.
1 million.
Wewe unaona nguo yenyewe ina brandi kubwa hivi.
Nakubali sana.
Sawa.
Hii hapa bei gani?
Cheni ni 100,000 hii.
Umetisha ile kinoma noma mzee. Umegharamika sana by the way, nawapa hongera kwa kupata mtoto wa kike. Unachanganya changanya bwana. Wanasemaga watu kama hawa ni dawa.
Baba kuweza
Ya, watu kama ni dawa kabisa. Yaani tunakuchanganya changanya. Wa kwanza mvulana, wa pili wa kike huyo. Ya, yani tunazidi kumshukuru Mungu tu.
Wewe.
Ujipange sana.
Ya.
Nenda sasa ukapumzike shemeji yetu bwana. Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, mimi nilikuwa na dada yetu Grace, lakini pia na mume wake huyo hapa. By the way, wametisha ile kinoma noma sana sana sana. Kuna chochote cha mwisho ambacho unatamani kumalizia ili tufunge kabisa?
Chochote cha mwisho napenda kuwashukuru yaani wepo zangu wote, akina Eto, Kiza, Ongwa, yaani akina tayari.
Ndio. Bado picha cover ameenda.
Ameenda.
Atakuja. Atakuja. Mwambie aje kwanza shemeji. Naendelea.
Ya, yaani nawashukuru sana kabisa. Na dada yangu Kashindi, Mwayaona, yaani tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwajalia huko walipo na sisi Mungu azidi kutujalia huko.
Okay, bana mtazamaji wa Moz Public TV, nashukuru kwa wewe ambaye umekaa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nimefikia. Na pia kama imekuwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera niko na director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.